Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa bado tunaendelea zaidi na zaidi, na shukuru sana studio. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivi sasa ni sehemu nyingine ya mada asubuhi hii, na tunaangazia kukithiri vitendo vya ukatili vikihusisha mauaji na kujeruhiwa kwa watu. Na moja ya kisa ambacho nakikumbuka kilileta tafrani, kilileta maswali mengi na watu kujiuliza kulikoni. Ni kisa hiki ambacho kilitokea huko Mwanza kikimhusisha Benedicto Gogo, mkazi wa kijiji cha Itambagumba wilayani Sengerema huko, ambaye yeye bado anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali. Alichomwa kisu cha tumbo baada ya mkewe, ni ugomvi kati ya yeye na mke wake kuhusu matumizi ya shilingi 10,000, kwamba hiyo 10,000 hiyo ambayo imeachwa nyumbani imetumikaje tumikaje? Mzee aliuliza namna hivyo. Kwa hivyo ukatokea ugomvi wa hali ya sintofahamu pale na kusababisha mmoja kuchomwa kisu. Hivi sasa bwana Benedicta Gogo, mkazi wa kitongoji cha Zilagula wilayani Sengerema mkoani Mwanza, yuko hospitalini ambapo alipelekwa baada ya kuchomwa kisu cha tumbo. Hivi sasa anauguza majeraha yake. Sasa kisa kingine ni hiki ambacho Tabora huko polisi imetangaza kuanza kuwasaka na kuwachukulia hatua za kisheria watu wanaosababisha wengine kujinyonga baada ya watu wawili kuchukua uamuzi huo. Katika tukio la kwanza ni mwalimu wa shule ya msingi Ikongolo wilayani Uyui amejinyonga hadi kufa kwa kutumia kipande cha kitenge cha mke wake. Sasa polisi inawatafuta wale ambao wanasababisha majanga hayo. Nimesikia hivi karibuni kwamba kutokana na kukithiri kwa matukio haya huko Tabora, mkuu wa mkoa alisema kwamba ukiona mtu ana dalili za kujitenga, kukaa mwenyewe mwenyewe hivi hebu toa taarifa kwamba huyu mtu anaelekea kuanza kufanya jambo ambalo si la kawaida. Kuna dalili zimetoka, amesema mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa hivyo kati ya moja dalili ni hiyo, mtu kujitenga, kufanya mambo ambayo si ya kawaida, na mara nyingi kupenda kusema kwamba vifo vifo, basi huyo mtu utoe taarifa ili aweze kupata ushauri. Katika kuzungumzia masuala haya basi ya kukithiri vitendo vya ukatili vikihusisha mauaji na kujeruhiwa, ninao wageni wangu hapa. Ninaye David Msime, msemaji wa jeshi la polisi. Tutazungumza na mambo mengine kwa sababu yeye ndo msemaji wa jeshi la polisi. Hali kadhalika ninaye Zakayo Shigongo, mtaalamu wa ustawi wa jamii. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kwema jamani?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Duh, watu wanajiuliza kulikoni mambo haya? Kwa nini vitendo hivi vinakithiri? Kwa nini mtu anachukua hatua hiyo? Ukiangalia kule Kilimanjaro kuna bwana mmoja alimuua mke wake kwa shoka. Mpaka unajiuliza kulikoni? Huyu mtu huyu si ndo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro anasema mtu huyu si alikuwa anamuita baby, mtu huyu si alikuwa akimuita iweje amuue na shoka? Vyombo vya dola, wataalamu wetu wa ustawi wa jamii mpo, kulikoni? Tuanze na kamanda pale, alafu tutakuja kwako ustawi wa jamii.
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru sana Azam TV kwa kutukaribisha katika kipindi hiki Morning Trumpet, ambacho ni kipindi ambacho kinatoa elimu kwa jamii.
Sawa sawa.
Ili na sisi jeshi la polisi tuweze kushiriki katika kutoa elimu kwa jamii. Kwa sababu sisi tunaamini, si jeshi la polisi, kwamba unapotoa elimu kwa umma, kwa wananchi wako, unawahabarisha vitu ambavyo hakuwa anavijua, na atakapovifahamu anaweza akajikinga navyo au akachukua hatua za tahadhari zaidi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Hilo likiwa la kwanza, lakini la pili ni shukuru tu wananchi wa Tanzania kwa namna ya kipekee wanavyoshirikiana na jeshi la polisi. Tunashuhudia kwamba mwaka 2019 wameshirikiana na sisi vizuri na uhalifu ule mkubwa umeweza kupungua kwa asilimia 2, lakini pia matukio ya usalama barabarani yameweza kupungua kwa asilimia 26.4. Hiyo ni hatua kubwa sana, lakini hatua nyingine kubwa ni kwamba nchi yetu imeendelea kuwa ya amani, utulivu na usalama.
Sawa sawa.
Haya ni mafanikio makubwa sana.
Na sisi kama mikakati yetu tulivyoingia mwaka 2020 tumekubaliana kwamba mkakati mmoja wapo ambao tunaendelea nao ni kushirikiana na jamii. Na bahati nzuri nyinyi Azam TV mmeanza moja kwa moja kutushirikisha ili tushirikiane na jamii katika kuelimishana.
Sawa sawa.
Umezungumzia jambo muhimu sana la nini huu ukatili, kwa nini unakithiri sana. Matukio yamekithiri, lakini mimi singependa kusema kwamba yamekithiri sana. Yameongezeka. Kusema yamekithiri umelinganisha na wapi?
Yameongezeka.
Kwa sababu haya matukio hayatokei tu Tanzania, yanatokea ulimwenguni mote. Matatizo ya kidunia. Na ukiangalia lazima ujiulize, ili kutaka kutatua tatizo lazima ujiulize tulikosea wapi. Lazima uangalie dunia imepitia katika vipindi vya aina gani. Kwa mfano dunia imepitia katika kipindi ambacho tulifikia mahali ule ulezi wa familia umedorora sana. Kwa sababu familia ndio tanuru ya kupika watu wema au wabaya.
Sawa.
Na tunategemea kama dunia familia ipike watu wema zaidi. Lakini tumepitia mahali tukaona kwamba yale malezi ambayo yalitakiwa yafanyike na familia, ngazi ya familia, baba na mama, baadhi hatutimizi kama inavyotakiwa. Na kama hutimizi inavyotakiwa, lazima utashuhudia haya ambayo yanashuhudiwa katika dunia, na Tanzania ikiwa ni miongoni mwa sehemu ya dunia. Ndio maana tunaona kuna mauaji haya ya kujichukulia sheria mkononi. Mtu anajibizana na mke wake kama kule Arusha, anachukua shoka anampiga nalo, mwingine anamkata sijui sehemu za siri na kadhalika. Lakini pia kuna kulawiti, kubaka watoto wadogo, jambo ambalo huko zamani kidogo tunaweza kusema kwamba matukio haya hakuwa mengi kama yalivyo sasa hivi. Kwa hiyo tuna chanzo ambacho tunatakiwa sasa kama jamii tufike mahali tusimame sote, kwa sababu pia tatizo lingine ni kwamba familia inafikiri kwamba kuna mtu wa kumlelea mtoto wake. Hapana. Tunaambiwa na wataalamu, nafikiri mtaalamu hapa atazungumza.
Mtaalamu tunaye.
Mtoto mdogo anapoanza ule utoto mdogo, kwanza familia inaanza kulelewa kuanzia mimba inavyobebwa tumboni. Sio? Kwa sababu kwa mfano mwanamke akiwa na mimba, yale maneno unayomlisha, kama atakuwa na hasira kila saa, kama atakuwa na machungu kila saa, ninaamini hata kile kitakachozaliwa kitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kulelea familia kuanzia ngazi ya mimba anapozaliwa. Mtoto anapozaliwa anajifunza kwa haraka sana. Sasa tunawafundisha nini? Kwa mfano sisi ambao tunasema tumezaliwa zamani kidogo, tunaweza tukasema kwamba kabla ya mimi kutoka mikononi mwa wazazi kuna mambo ambayo nilifundishwa ya kuniweka sawa kwamba nisijiingize kwenye uhalifu, nisiwe mdokozi, nisipige wengine, nisifanye hiki na hiki na hiki.
Ndiyo.
Lakini kabla ya kuanza darasa la kwanza kulikuwa na sasa hivi tunasema chekechea sijui na nini, sawa?
Hiyo kindergarten.
Kindergarten. Tulikuwa tunafundishwa dini. Unapikwa, unaiva. Ukitoka pale ni mtu mwenye maadili. Unaanza darasa la kwanza una maadili. Hata ukiwa na wenzako una namna ya kutenda nao, una namna ya kuwatendea na kadhalika na kadhalika. Sasa vitu kama hivyo tumeviacha. Jamii wengi hata kama wapo wanaofanya hivyo, tukifanya labda kwa asilimia ni wangapi kuliko wale ambao hawafanyi hivyo. Kwa hiyo tunakuta kwamba kuna vitu vile vya msingi tumeviacha ambavyo tunatengeneza watu wabaya ambao hawana hofu ya Mungu, hawana hofu na sheria, hawana maadili. Kwa hiyo unaweza kukuta unamwachia shemeji yako au ndugu yako mtoto, ukirudi jioni amemfanyia vitendo vya ajabu. Na kwa mfano vitendo vya kubaka, kulawiti, wengi kulingana na takwimu tulizonazo imeonyesha kwamba wanafanyiwa na watu wa karibu, watu wa familia. Na hayo tulizonazo sisi zile takwimu, unakuta kwamba ni zile ambazo zinaripotiwa. Je, ni ngapi ambazo haziripotiwi? Lakini hili ni tatizo ambalo sio la Tanzania peke yake, ni tatizo la ulimwengu mzima. Ndio maana nasema tukisema kwamba limekithiri, unalinganisha na wapi? Kwa sababu ukienda nchi nyingine hicho unachozungumza wewe kwamba wewe labda una matukio 300 kwa Januari hadi Novemba mwaka 2019, unakuta mwenzako anazungumzia maelfu.
Limeongezeka.
Kwa hiyo kuna matukio yameongezeka, na sisi kama vyombo vya dola, jeshi la polisi hasa, tunasema hili sasa ni jukumu la kila mtu, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, viongozi wa dini. Tukae mahali sasa, na najua wanafanya, tujiulize ni wapi tulikokosea. Dunia imepita katika vipindi gani ambavyo vimeharibu maadili ya binadamu, na sasa hivi tuko wapi katika, kwa mfano tuko kwenye utandawazi. Vijana, wewe unafikiri kijana kalala, kumbe yeye anaendelea na kusoma mambo ambayo hayastahili. Tutakabiliana nayo vipi? Kwa hiyo tukifanya hivyo tunaweza tukatatua hili tatizo, na badala yake ya kuripoti kila mara kwamba kuna watoto wamelawitiwa, kuna watoto wamebakwa, kuna mtu amemkata mume wake uume, kuna mwingine amempiga shoka mke wake kwa sababu tu amemjibizana naye, kuna mtu amemuua mtu kwa ajili ya wivu wa mapenzi. Kumbe kwamba umegundua kwamba mwenzako sio mwaminifu, utatuzi wake sio kumuua au kumpiga shoka, ni kwenda mahakamani uachane naye, na kama kuna mtu alikuwa anaingilia ndoa yako akakulipa fidia, ukatafuta mwingine ukaoa. Na mambo
Sasa tutakuja kwako kamanda, utupe takwimu, na umesema jambo hili halikithiri, linaongezeka. Tutakuja kwako tujue matukio haya ya hali, yani takwimu zake kiasi gani ili kuwa sahihi. Mtaalamu wetu, Tumekosea wapi?
Ndio.
Na rejea lile swali ambalo alijiuliza kamanda mwenyewe kwamba tujiulize sisi jamii, lakini tutajiuliza kwa kupitia wewe mtaalamu, tumekosea wapi kuongezeka kwa matukio haya ya ukatili, ya kujeruhi, mtu kumjeruhi mwingine, mtu kujinyonga, mtu kumuua mume wake, mtu kumpiga mke wake, kumnyofoa viungo mume wake, vitu kama hivyo. Tumekosea wapi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, ukiangalia kwa ujumla utaona kwamba haraka haraka ni kama haya matukio ni kama mapya na kama yanaongezeka, lakini niungane na alivyosema kamanda ni kwamba haya matukio si kwamba ni mapya na yamekuwepo. Kwa mfano swala la kujiua Ulaya na Marekani limekuwepo yani kwa miaka mingi sana iliyopita, na watu wamekuwa wakijiua kutokana na sababu mbalimbali, na kuna wataalamu wa sayansi ya jamii ambao walifanya tafiti. Tukimzungumzia kwa mfano Weber alifanya utafiti kuona ni jinsi gani na sababu zipi zinawafanya watu wajiue. Sasa ukitaka kuelewa masuala kama haya ya ukatili na jinsi gani ambavyo yanazidi kushamiri na hata kwetu huku kuna baadhi ambayo ukweli yalikuwa hayapo na yameanza kuwa mapya. Kwa mfano zamani tulizoea ukatili unafanywa na wenye nguvu. Ni ngumu kuona mtoto kafanya kitu, lakini katika habari za hivi karibuni nafikiri kulikuwa na habari ambayo ilikuwa inasema mtoto amemrushia jiwe mpenzi wa mama yake na nafikiri alikufa. Sasa zamani ilikuwa haikuwa kawaida kwa mtoto kufanya hivyo. Kwa hiyo utakuta yani kuna mabadiliko makubwa ambapo yani huwezi kujua nani atafanya ukatili. Zamani hata wanawake hawakuwa na nguvu hivyo ya kuweza kufanya ukatili, kujichukulia nani na nguvu mikononi na wenyewe wakaweza kufanya matukio. Na kwa hiyo hivi vitendo vinaongezeka. Sasa niseme kidogo kuhusu alisema nani kamanda kwamba malezi yetu hasa kwenye kipindi cha utoto. Kipindi cha utoto ni kipindi muhimu sana. Katika kipindi cha utoto ndipo pale tunajenga raia wema, ndio pale tunajenga watu wenye maadili. Na tukikosea pale, kama hatutafanya uwekezaji wa kutosha kwenye eneo hilo, ni taifa haliwezi, tutazalisha nani watu ambao ni watafanya matukio ya ajabu. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo tunatakiwa kurudi nyuma tuwekeze zaidi ni kwenye eneo la Kuwalea vizuri watoto. Na tumesahau mchango wa wazee. Wazee zamani walikuwa samahani. Wazee walikuwa wanatoa mchango mkubwa sana katika malezi ya watoto, kuwafundisha watoto maadili na kuwarithisha zile mila na desturi za jamii kwa ujumla. Lakini siku hizi wazee tumewapuuza. Babu zamani walikuwa ndo wanaachwa na watoto nyumbani, wanawasimulia hadithi, wanawaambia nini cha kufanya, nini cha kufanya, wakiwaangalia, wakati wale watu wenye nguvu wanakuwa wameshaenda kufanya kazi za kulima. Na wengi wetu sisi kwa umri wangu hapa na wengine kurudi nyuma, hata hawajaenda hizi daycare center, hizi chekechea, lakini walipitia elimu ambayo haikuwa rasmi, lakini ilikuwa ikitolewa na hao babu. Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa mambo kama alivyosema kamanda, yaani namna ya kuenenda katika maisha. Unapokuwa na hasira unafanya nini? Unapokuwa umeuziwa unafanya nini? Kwa hiyo utakuta haya yalikuwa yanaweza kujicontrol. Lakini tukiangalia tena kwa hali halisi ilivyo sasa hivi, tunaona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea kijamii. Na haya yote yanasababishwa na ukweli kwamba dunia sasa hivi ni kama kijiji kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa TEHAMA. Hii ina teknolojia ya habari na mawasiliano imeongezeka. Kwa mfano kama hapa tunavyoongea, labda tunaonekana Tanzania nzima. Mpaka tuwapongeze nyinyi, mmejitahidi, mmefika maeneo mbalimbali, tunaonekana. Kwa hiyo elimu ambayo inatoka hapa itawafikia watu, lakini pia hata mambo mabaya nayo yanasambaa hivyo hivyo. Alisema nani kamanda kwamba unakuta nani familia, baba na mama wote wako bize na simu, watoto na wenyewe nao wana simu au wana mtandao. Kwa hiyo kule kwenye mitandao wataangalia mambo mbalimbali na mahusiano kwa ujumla yamebadilika sana. Yale mahusiano ya mtu na mtu ya kuonana ana kwa ana na kuweza kupangilia, kuwekana sawa yameanza kupotea sana, na watu sasa hivi ni kwenye mitandao tu, mitandao muda mwingi, ambayo sasa inafanya nani watu wawe kipeke yao peke yao. Sasa kuwa kipeke yako peke yako ndio hiyo sasa inaanza kukuathiri saikolojia. Kwa sababu kawaida kwenye taaluma ya sayansi ya jamii tunazo nyenzo za kutusaidia kumwelewa binadamu ambazo zinatuambia kwamba kawaida kuna muunganiko kati ya akili ya mtu, kinachoendelea kwenye mwili wake na kinachoendelea katika mahusiano yake. Hivyo vitu vimeungana na huwezi kuvitenganisha. Kwa kukiwa na shida tu yoyote katika mahusiano inasababisha shida katika namna anavyofikiria na anavyofanya. Na kukiwa shida na anavyofikiria inaweza kuathiri pia hata utendaji wake wa mwili. Kwa hiyo yote yale yakitokea sasa kwa pamoja, unakuta sasa mtu kisaikolojia kama ana shida, hana mtu wa kuongea naye, ndio unakuta sasa anaanza kupata mawazo sasa hayo ya kuchukua vitendo, kufanya vitendo vibaya, labda kujiua mwenyewe au labda pengine kwenda kulipiza, kwenda kufanya kitu, au anakuwa hana hata mtu wa kuongea naye sasa kwa sababu ya mabadiliko haya tulionayo. Na nafikiri hata ndugu mtangazaji, unaona unapotoka na marafiki zako wakati mwingine siku hizi, yani unakuta kila mtu yuko bize na simu mpaka mnaanza kuulizana kama tumekuja hapa kuja kuchangamana na kuongea, mbona kila mtu yuko bize? Niliona kuna rafiki yangu mmoja ilifika kipindi mpaka kaa anakusanya simu za wenzake ili angalau waongee. Kwa hiyo haya mabadiliko yote ambayo yameletwa na hii kukua kwa sayansi na teknolojia yanaweza kuwa yanachangia kwa kiwango chake. Lakini pia mwingiliano umeongezeka. Mwingiliano ambao nao umesababishwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano usafiri, watu wanasafiri, ni rahisi siku hizi kusafiri kutoka mkoa mwingine kwenda mwingine, nchi nyingine kwenda nyingine. Kwa hiyo kumekuwa na maingiliano makubwa sana, na pia kupitia media pia kuna mwingiliano mkubwa. Kwa watu wanaiga Tabia za kimagharibi. Kwa mfano tulisema hapo awali kwamba kule magharibi hii mambo ya kujiua nini yalikuwepo miaka mingi sana, na huku viwango vya kujiua vilikuwa vichache na bado si hali ya kutisha kama ambavyo alisema kamanda, lakini kadri tunavyoenda, tusipofanya kitu, tusiporudi kwenye misingi yetu ile ile ambayo tumeiacha, hali inaweza kuendelea kukua na kuwa mbaya.
Kamanda, umemsikia Zakayo akisema tusiporudi, tusipochukua juhudi za makusudi. Jeshi la polisi mnachukua juhudi gani?
Sisi juhudi kubwa ambayo tumeichukua, kwanza tulianza na maboresho ya jeshi la polisi kutoka 2006, lakini baada ya kuingia fande ya IGP Simon Nyakoro Sirro ameanza na mikakati mingine mipya ya kusonga mbele kuendana na dunia inavyokwenda. Kwa mfano tu ni kuambie ndugu mtangazaji na Watanzania, tulihakikisha kwamba tunaimarisha polisi kata, kwamba kila kata kuwe na askari ambaye atashirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya kata.
Sawa.
Kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama ya kata ukiangalia majukumu yake, jukumu la kwanza ni kuhakikishia wananchi wa eneo lao usalama, amani na utulivu.
Sawa.
Na katika kuangalia usalama, amani na utulivu, lazima uangalie ni changamoto zipi za kiuhalifu zilizoko katika kata, mzijadili kwa pamoja na mzitafutie ufumbuzi au mziwekee mikakati. Hiyo ni jambo moja. Lakini la pili, wale tuliowapeleka polisi kata ni katika kutoa elimu. Elimu ambayo watu wataelewa uhalifu ni kitu gani, madhara ya uhalifu ni kitu gani.
Sasa iweje mtu anafanya uhalifu wa kumjeruhi mtu, kumpiga mtu shoka, kufanya uharibifu, anatokomea wakati anatokomea pasipojulikana, wakati nyie mmeshusha kamati za ulinzi na usalama mpaka chini? Iweje? Kuna udhaifu hapo?
Udhaifu upo katika ukiangalia eneo lote. Kwa sababu tatizo kubwa ambalo tulilonalo sisi duniani sasa hivi ni kwamba kila mtu anachukulia hili ni jukumu la mtu fulani. Kumbe badala ya kusema hili ni jukumu letu sote, huyu mtu aliyefanya hivi lazima anajulikana na ameenda wapi. Kwa sababu unaweza kukuta mtu aliyefanya hivyo, kuna mtu mwanafamilia au rafiki yake amempa nauli au amempa bodaboda ya kukimbia lile eneo, badala ya kuhakikisha kwamba anakamatwa na kufikisha polisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kwa sababu hatuzungumzi lugha, hili ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba katika kata yetu, katika mtaa wetu, uhalifu hautakiwi. Ndio tatizo ambalo tulilonalo binadamu kwa sasa hivi kwamba tunasema serikali, lakini serikali ni nani? Ni mimi na wewe Bwana Jamali. Kwa sababu mimi na wewe, kwa sababu gani? Ulinzi na usalama unaanza na wewe. Wewe kwa mfano unajua umejenga nyumba, aliyekuambia uweke mlango ni nani? Kwani serikali? Ni wewe, kwa sababu hilo yani umezaliwa nalo, swala la kiusalama umezaliwa nalo, liko ndani mwako kwamba mimi lazima nianze kujilinda mimi mwenyewe kwanza. Ndio maana unakuta unaweka milango, unaweka madirisha ya nondo, baadaye unaweka fence, mtu mwingine anaweka mbwa, mtu mwingine anaweka ulinzi. Lakini sio kwamba ni jeshi la polisi au serikali imemwambia, kwa sababu kulingana na jinsi alivyozaliwa inamueleza kwamba lazima ujilinde mwenyewe kwanza ndio uende kwenye nani. Kwa hiyo tukiwa katika yale mazungumzo ya kusema kwamba swala la ulinzi na usalama ni letu sote, tutaweza kupiga hatua kubwa mbele ya kuhakikisha kwamba uhalifu unatokomea au tunauzuia zaidi katika maeneo yetu. Na ndio maana nimesema kama tunasema kwamba uhalifu, kuzuia uhalifu, kukemea uhalifu ni jukumu letu sote, ni lazima sasa tuanze ndani ya familia zetu.
Sawa sawa.
Ni familia ngapi sasa hivi? Kwa mfano hata sisi hapa tunaweza tukaulizana. Tumeamka na watoto wetu pale nyumbani. Naweza nikakuuliza Bwana Jamali, wewe ulivyoamka ulimwambia mtoto wako unapoelekea shuleni ufuate nini? 1 2 3. Unaweza kukuta umemwambia tu wahi shuleni. Ni wahi wapi? Lakini lazima umwambie ukitoka hapa kuna magari, kuna pikipiki, umefundishwa kutembea barabarani. Ukiitwa na mtu ambaye usiyemjua akakuitia pipi au kukupa chochote ukatae. Hilo ni jambo la kumueleza kila mara. Usichokoze wenzako, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi.
Sasa yule mtoto unamwambia wahi shuleni, haya mengine anaamua tu, akiitwa na mtu yote, chukua pipi, twende nikupe lift, unanipa lift kwa sababu kwa nini unanionea huruma? Mimi sijakuomba lift, lakini unanionea huruma. Lakini huyu mtu anampa lift, mwishoni anaenda kumfanyia vitendo ambavyo sio. Kwa hiyo sisi wenyewe tuanze kubadilika, ndio haya matukio yatapungua, badala ya kusema kwamba vyombo vya dola viko wapi, serikali iko wapi. Tuanze kwanza, familia iko wapi, mtaa uko wapi, kata iko wapi, wilaya iko wapi, mkoa uko wapi, viongozi wa dini wako wapi? Kwa sababu lazima nao viongozi wa dini ambao wanafanya kazi kubwa sana na wanasikilizwa vizuri sana na ndio wanaofanya doria ya kiroho wajiulize ni kwa nini haya matukio yanaongezeka, tumekosea wapi katika mahubiri yetu, tufanye nini ili mahubiri ya waingie waumini zaidi, waachane na uhalifu.
Sawa sawa, kamanda. Zakayo, ulikuwa unasema tufanye nini ili sasa tuepukane na tupunguze hii kadhia ambayo sasa inaonekana kuleta taswira mbaya katika nchi yetu.
Ndio. Yeah. Naona mwenzangu hapa ameelezea vizuri sana. Lakini na mimi niongezee kwamba yani ili tuweze kuyatatua haya matatizo au tuweze kuyapunguza, ni lazima kwanza tufahamu kwamba haya matatizo hayana chanzo kimoja, yani yana vyanzo vingi ambavyo vinashabihiana, vinaungana kwa pamoja, vinategemeana. Kinapoishia hiki pale pale kinaanza na kingine.
Sasa.
Na majukumu nayo yako hivyo hivyo kama alivyosema kamanda kwamba anapoanzia mtu mmoja, mtu binafsi, ndipo anapoingia mtu mwingine wa pili, na ndipo inapoingia familia na ndipo inapoingia kitongoji, mtaa, mpaka ngazi ya taifa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mbinu ambazo ni jumuishi, ambazo zinamshirikisha kila mtu, kila mmoja afanye jukumu lake. Lakini pia tunahitaji kubadilisha mtazamo. Mtazamo kwa maana kwamba tusimwangalie tu yule mtu yule mwenyewe yule aliyehusika katika kile kitendo, kwa sababu maisha yake yameunganika na maisha ya watu wengine. Mambo ambayo anafanyiwa na wengine yanamfanya yeye abadilike kisaikolojia, yanamfanya yeye afanye maamuzi, kwa sababu maamuzi unakuta yanafanyika kwa mtu kuyaanzisha mwenyewe, lakini kuna maamuzi mengine ambayo yanatokana na reaction ya maamuzi ya watu wengine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinategemeana na tusiwalaumu. Na kuna watu ambao wengine pia wana ugonjwa labda wa akili ambao umetokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano nilikuwa naelezea mwanzo pale nikasema kwamba yale mabadiliko kwa mfano ya kiuchumi, mabadiliko ya kiuchumi yameongeza mahitaji. Kwa mfano siku hizi hivi vifaa vingi, simu na nini, unakuta mahitaji yameongezeka sana, lakini uchumi uko pale pale, yaani watu kipato kiko pale, alafu mahitaji yameongezeka. Sasa mtu anapozidi kuwaza ile, anafikiria sasa nitafanyaje hapa, nitafanyaje, tayari anaanza kutengeneza mawazo. Yakiendelea kujiongeza yale mawazo, ukijumlisha na mambo mengine, labda amezulumiwa kitu kwenye mahusiano, ukijumlisha na kitu kingine ambacho labda alifanyiwa akiwa mtoto, ukavijumlisha vyote kwa pamoja vile, anaanza kutengeneza msongo wa mawazo. Ule msongo wa mawazo unaathiri uwezo wake wa kufanya maamuzi. Uwezo wake wa kufanya maamuzi ukiathirika, ndo anaweza kuwa anafanya sasa matukio ambayo hayaeleweki, na anaweza kupiga wenzake, anaweza kuchinja, badala ya kuamua kwenda kwa wazee kusuluhishwa kama amemfumania mtu wake anachepuka, au kwenda kuleta wazee waje kuliangalia lile na kushauriwa, au kama alivyosema kamanda kwamba aende kwenye sheria ili asaidiwe kulipwa fidia wamalizane. Anachukua sasa sheria mkononi kutokana na mambo mengi yanayoendelea. Kwa ili tuweze kuyamaliza haya ni lazima tuyaone kwa upana. Tuyaangalie kwamba yanatokea si kwa sababu ya huyo mtu mmoja aliyehusika. Yanasababishwa na mambo mengi yanayoendelea katika mazingira, yanasababishwa na mambo mengi yanayotuhusu sisi wanadamu katika maisha. Kwa hiyo tuyaangalie kwanza, tuangalie afya ya mwili, tuangalie afya ya akili, Tuangalie mahusiano yetu yakoje, lakini tuangalie kiroho pia, tuangalie na mambo mbalimbali yaliyoko katika mazingira ambayo yanaweza kuwa yanachangia, lakini pia hata na muda. Sasa hivi tuko kwenye muda mwingine tofauti na kipindi cha nyuma ambapo muda ulikuwa ni mwingine. Kwa hiyo tujumuishe vyote, sayansi na kiroho pamoja na kisheria ambalo wenzetu
Yuko hapo kamanda.
Wanaweza kulizungumzia zaidi hilo. Kwa tukiyajumuisha yote hayo kiroho, kisayansi, kwa sisi kama sayansi ya jamii na wanasayansi wengine kama wanahusika na mambo ya afya ya binadamu pamoja na mambo mengine, wanasiasa na wenyewe wachukue jukumu wanapokuwa kwenye majukwaa pia waweze kuyaongelea masuala kama haya. Hapo ndipo tutaweza kusaidia kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa.
Asante sana Zakayo kwa ufafanuzi huo. Kamishna msaidizi mwandamizi msemaji wa jeshi la polisi David Misime, nataka unieleze ongezeko hili la matukio haya kwa kuniambia takwimu za matukio haya kwamba yanaongezeka kwa kiasi gani.
Kwa mfano nikikupa tu takwimu za miezi minne tu kuanzia Juni hadi Oktoba mwaka 2019 kuhusiana na ubakaji wa watoto. Kwa mfano watoto wa kike waliobakwa kwa miezi hiyo minne ni watoto 8989.
Miezi minne kwa maana gani?
Kuanzia Juni hadi Oktoba 2019.
2019.
8800 989. Watoto wa kike wadogo Tanzania nzima. Mtu mwingine akisikia 8,000 anaweza kaona ni ndogo sana, lakini ninaongezeka. Lakini ukichambua hizo takwimu utakuta waliofanyiwa hivyo vitendo mengi wamefanyiwa ndani ya familia na watu wa karibu wa familia. Na ndio maana katika mazungumzo yangu ya awali nimesema nini kifanyike, turudi kwenye familia zetu tuone tulikosea wapi katika kufundisha maadili, kukemea. Lakini kuna swala moja la kukemea. Zamani au sehemu nyingine, kuna sehemu bado wako na msimamo huo. Kama ni kijiji ni mtaa, wanakemea uhalifu wote kwa pamoja.
Sawa sawa.
Lakini siku hizi unaona mimi Misime nikimkemea mtoto wa mtu, mwingine anasema kwani unisaidia kwenda leba. Watu wanafika mahali wanaacha. Lakini mimi nawaambia tusiache. Tusiwe waoga kukemea, kwa sababu tusipokemea tunatengeneza taifa ambalo lina watu wenye msongo wa mawazo. Kwa mfano hao waliobakwa hawa 8,000 na wasipo tengenezwa vizuri na wataalamu wa saikolojia kama hawa na wazazi wakakaa nao vizuri, itaendelea kumwathiri mpaka ukubwani, na anaweza kaja kafanya mambo. Kwa sababu amesema hapa kwamba haya yanategemeana, anaweza kachangiwa, anafikiria akipata tena jambo jingine litakalomuumiza linawasha moto, lazima atafanya kitu kingine. Kwa hiyo ni lazima tuzungumze lugha ya upamoja kuangalia nini tunachofanya.
Hiyo ni takwimu ya watoto ambao wamebakwa kwa miezi minne. Watu ambao wameweza kuwafanya matukio ya mauaji kwa wengine, takwimu zake zikoje?
Kwa mfano kuanzia Januari Novemba 2018 matukio ya mauaji yalikuwa 2444. Lakini 2019 ilikuwa 2411 ya mauaji. Sasa hayo utakuta mengi kujichukulia sheria mkononi. Yaani mtu tu amesikia mtu anasema mwizi huyo, hajauliza kaiba nini, ameenda amemvamia anampiga tu. Na hili ndio tunalikemea sana, kwa sababu watu kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu watu wengine wameshafikia mahali wanauawa, watu ambao ni wema kabisa wala hawakuhusika kwenye uhalifu wa aina yote. Mtu mwingine alikuwa anamdai mtu akaona huyu ili niondokane naye, akapiga kelele za mwizi, mtu anapigwa anauawa. Lakini mengi yanatokana na wivu wa mapenzi. Yaani ukimaliza siku moja au siku mbili lazima kuna tukio la mtu, sababu wivu wa mapenzi, amehisi kwamba ana mahusiano ya nje.
Mmefanikiwa kuwachukulia hatua
wale ambao wamekamatwa wako mahakamani, wengine washahukumiwa kunyonga, wengine adhabu mbalimbali, kesi ziko katika hatua mbalimbali. Lakini wengine anafikia mahali Akishaona ameua naye anajiua. Na sisi sasa jeshi la polisi tunajiuliza, wewe kama wewe ni shujaa unaona kwamba huyu mtu ametenda jambo ambalo sio sahihi na mimi niko shujaa namuua, kwa nini unajiua tena au unakimbia? Si usimame basi ili sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo nasema wivu wa mapenzi usikufanye wewe upoteze maisha yako. Nilikuwa naongea na maafisa fulani kutoka nje ya Ujerumani kwamba nyinyi mlifanyaje kuweza kupunguza uhalifu.
Ndiyo.
Wakaniambia sio kwamba tulitumia tu nguvu au sheria, ni wananchi wenyewe waliamua kufahamu thamani ya maisha yake. Kwa mfano wewe Bwana Jamal ufahamu thamani ya maisha yako, ufahamu thamani ya kuishi na familia yako, ufahamu thamani ya muda wako wa kujiletea maendeleo, ufahamu thamani ya wewe kutokuingia kwenye migogoro na sheria. Ukishafikia hapo utajiingiza katika matukio ya kipuuzi au ya namna hiyo. Kwa hiyo watu wakijielewa, wakijitambua, tukifundishana sote kwa pamoja tunaweza tukapunguza uhalifu ambao tunauona ni wa kikatili, wa mauaji, wa kubaka, wa kulawiti na kadhalika.
Kamanda, nitarudi kwako kwa jambo la mwisho kwa sababu umeshafika hapa na hili nisipokuuliza hili lazima nitakuuliza. Zakayo, watu kutokutambua thamani ya maisha yao ndio linachangia kukithiri kwa kuongezeka. Kamanda amesema tutumie kuongezeka kwa matukio haya.
Inaweza kuwa ni mojawapo ya kwamba mtu kama hajui thamani ya maisha, na ndio maana hata kwenye vitabu tunaambiwa umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa kama wewe mwenyewe hujithamini, huwezi kuthamini maisha ya watu wengine. Lakini nini kifanyike, nijazie kidogo. Tuimarishe mifumo ya utoaji wa huduma. Kila watoa huduma kwenye eneo lao waimarishe utoaji wa huduma, na tusing'ang'ane tu na hizi huduma rasmi, lakini tuziboreshe na zile huduma zisizo rasmi ambazo zilikuwa zinatumia ule mfumo wa zamani wa asili wa utoaji wa huduma. Hizo na zenyewe zitatusaidia sana kwa sababu zimewahi kusaidia na kipindi hicho mambo hata hayakuwa magumu kama ilivyo kwa sasa hivi.
Sawa sawa. Kamanda David Msime, wakati tunamalizia malizia, una hali kama ulivyosema matukio haya yanaongezeka. Njia gani sasa ambazo mnakuja nazo ambazo itakuwa ni mwarobaini walio wa kupunguza haya matukio?
Njia mojawapo kama nilivyosema kwamba hili ni swala la ushirikiano sote, kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa.
Njia ya jeshi la polisi ambalo
ndio tunawaambia, njia ya kwanza tushirikiane sote. Tusiseme kwamba hili ni jukumu la serikali au la jeshi la polisi.
Ndio.
Kwa sababu swala la usalama ni la kila mtu.
Sawa.
Awe Mtanzania, awe Mmarekani, awe Mjerumani, awe Mchina, ni la kila mtu. Kuhakikisha kwamba anakuwa salama, anakuwa na amani na utulivu ili aweze kujiletea maendeleo. Kwa hiyo ni lazima sisi sote tuimbe wimbo mmoja kwamba uhalifu sio mzuri, uhalifu lazima tuuchukie, uhalifu lazima tuzuie kwa pamoja na tuweke mikakati ya pamoja kuanzia ngazi ya familia. Familia itoe maadili ya kutosha. Lakini la pili pia tusiogope kukemea kuanzia ngazi ya familia, mtaa na kadhalika. Lakini pia yale mikakati tunayowaletea sisi jeshi la polisi au serikali, kwa mfano polisi kata, tuwaunge mkono kuhakikisha kwamba tunawasikiliza. Kuna watu wengine hata polisi kata na mtendaji akiitisha kikao haendi. Lakini ukimleta mahali kama hapa kwenye mjadala kwenye TV kama hapa atakwambia mimi sijawahi kusikia hicho kitu, lakini akiitwa hahudhurii. Sisi tunawaomba wahudhurie, wasikilize masuala ya usalama, ni namna gani ya kuzuia uhalifu katika maeneo, ni namna gani ya kutokuwa chanzo cha uhalifu. Lakini kingine kukemea, tusiwe waoga, tukemee hata kama ni nini, tukemee kwa pamoja. Tusije tukasema hata siku moja swala hili ni la polisi, vyombo vya dola viko wapi? Kwa sababu ni tatizo kubwa sana. Alafu kuna mahali tulifikia pia ambalo limetuongezea haya matukio kuna wale ambao wanazungumza mambo ya kiuhalifu uhalifu, mambo ya fujo fujo, ndio wanaoshangiliwa zaidi, ndio wanaoshabikiwa zaidi. Wale wanaozungumza mambo ya kukemea hiki ni kibaya ni kibaya, wanaonekana kama sio watu. Angalia hata kutembea mtaani, yani Vijana tu wanatukana ovyo ovyo maneno ambayo ni ya ajabu, lakini utasikia watu wanashangilia badala na watu wazima wadogo kwa wakubwa wanashangilia. Sasa vitu kama hivyo tuvikemee, lakini la mwisho tuhakikishe kuanzia ngazi ya familia, nasema tena, watoto wetu tunawaelimisha nini, vitu gani vya kuwafanya watu wawe watu wema.
Kamanda Kamishna msaidizi mwandamizi msemaji wa jeshi la polisi David Misime, mwaka huu ni mwaka, swali hili lazima niulize kwa sababu ndo mambo haya maandalizi mapema. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2000, uchaguzi mkuu wa 2020, uchaguzi wa madiwani, ubunge mpaka urais. Jeshi la polisi limejipangaje katika kuhakikisha kuna hali ya utulivu na amani na usawa, kuondoa zile nadharia za baadhi ya watu ambao wamekuwa wakizitoa dhidi ya jeshi la polisi?
Kwanza ndugu Jamali, kupitia Azam TV niseme tu, sisi jeshi la polisi huwa hatujipangi baada ya kusikia kwamba kuna kitu fulani kimeanza. Sisi tunaanza, yani uchaguzi ukimalizika, kwa mfano ulivyomalizika 2015, sisi tushaanza kupeleka watu wetu kwenye mafunzo mbalimbali ya ndani na ya nchi. Kila mara askari wetu wanafanya mazoezi. Kila mara askari wetu wanapewa elimu ya darasani, ya nje ya vitendo. Hata sasa hivi ukienda chuo chetu cha Kurasini pale kuna wanafunzi wako pale wanapigwa msasa ili kuhakikisha kwamba wanasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo sisi hatusubiri kwamba eti 2020 ndio sasa tuanze. Yani 2015 ilivyomalizika sisi tulishaanza maandalizi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri sana. Tumejiandaa, ni bado mambo machache ambayo tutayakamilisha, mengine ni kuwezeshwa na serikali. Tukiwezesha tutakuwa timamu. Yaani hata tukisema kesho wangesema ni uchaguzi, sisi tuko timamu kusimamia uchaguzi, kwa sababu saa zote sisi masaa 24 tuko kwenye mazoezi, tuko kwenye mafunzo, tuko kwenye kujifunza mambo mapya, kupitia kwa wenzetu, wenzetu walifanyaje, kwa nini hapa hawakufanya vizuri, hiki ni kwa nini. Kwa mfano juzi juzi mwaka jana mwezi wa 9 tulikuwa na wenzetu nje wa nchi za Afrika Mashariki, takriban nchi 14. Tulikuwa kwenye mkutano mkubwa tu pale. Pale tulikuwa tunabadilishana mawazo. Bwana nyinyi mlifanyaje? Nyinyi mlifanyaje? Kwa nini hapa ilikuwa hivi? Kwa nini ilitokea vurugu? Yote hayo ni kuhakikisha kwamba kama kuna uchaguzi wa aina yoyote unatokea tunaofanya vizuri zaidi.
Lakini mbona panakuaga na nadharia kwamba jeshi mara nyingine linakuwa lina bezi upande fulani? Umeshasikia nadharia kama hizo zikisemwa sema?
Kama umenisikiliza vizuri, nimesema kuna kamtindo kalizuka duniani. Yule anayezungumza zungumza mambo ya uongo uongo, ya kuchochea chochea, ya kuhamasisha vurugu ndio anaonekana ndio mkweli. Lakini yule anayezungumza ya kisheria kwamba sheria ilifuatwa 1 2 3, huyo anaonekana sio kweli sijui nini. Ndicho kinachotokea. Na mara nyingi watu wa aina hiyo wapo. Lakini sisi jeshi la polisi tuko imara, tunasema sisi tunasimamia kila kitu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na sheria zipo. Na wakati mwingine tu wanaulizwa maswali, mbona hiki hamkufanya hivi na hivi, unakuta kwamba hawana la kujibu. Lakini sisi tunasema sisi hatufungamani na upande wowote. Wewe kama umefanya makosa tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria na kanuni na kwa nguvu zote kama wewe ulivyokuja.
Kamishna huyo akimalizia hivyo, msaidizi mwandamizi na msemaji wa jeshi la polisi David Misime akimalizia kwa namna hiyo, na alisema tu nimuulize kwa sababu ilikuwa ni swali la kumalizia hivyo. Nakushukuru sana kamishna kwa maelezo hayo, nakushukuru sana Bwana Zakayo kwa ufafanuzi ambao umeeleza kuhusiana na kukithiri kwa vitendo hivi vya ukatili vikihusisha mauaji na mambo ya kujeruhiana, ya mtu kujinyonga na kujichukulia na watu kuchukua hatua ambazo za kisheria ambazo si za kawaida, mtu kujichukulia tu hatua za kisheria. Nakushukuru sana na wewe mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho. Tena kipindi kijacho ni kizuri zaidi na zaidi kama kilivyokuwa hiki. Hivi sasa Mrisho atakuja hapa kwa ajili ya kushusha burudani. Nikutakia siku njema isiyokuwa na bughudha. Kila la heri.